Laza, mambo vipi?
Poa poa, vipi? Poleni na kazi kwanza.
Asante, sisi tumeshapoa. Majina yako unafahamika kama nani?
Kwa Sada Mjuma, nimekuja kuiangalia timu yangu pendwa, timu ambayo inanipa raha. Niko radhi Yanga.
Azam, ya Azam.
Yanga ndio timu inatupa raha. Sasa hivi tuko hapa. Wewe na furaha hiyo. Alafu ukiangalia tena leo Jumatatu, siku za kazi, lakini tumekuja kuisupport timu yetu ambayo tunaikubali kwenye mayani, kwenye mioyo yetu kabisa.
Na mchezo wa leo unautazama vipi kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Azam ambapo tunafahamu kabisa Azam ipo nafasi ya pili lakini nyinyi mpo nafasi ya tatu. Mchezo wa leo unatazama vipi?
Tunaheshimu Azam. Cha kwanza nasema hivyo, tunaheshimu Azam, timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina benchi la ufundi zuri. Tunaheshimu hivyo. Cha kwanza tunaheshimu Azam, sio Azam tu, timu zote za ligi kuu tunaziheshimu, ila kwa ubora wa Yanga waliokuwa nao msimu huu hamna jinsi ya kumfunga Azam.
Mchezo ambao unawakutanisha Yanga na Azam mara nyingi unakuwa ni mchezo mgumu, licha ya kuwa mara kadhaa michezo miwili mitatu ya nyuma ya Africans amekuwa akiibuka na ushindi wa aina yoyote, lakini pia tumekuwa tukishuhudia magoli yanakuwa mengi. Mchezo wa leo unaoona tukiona magoli mengi au unaona ukiwa wa ugumu kiasi gani kulinganisha na timu zilivyokaa katika msimamo wa ligi kuu zikigombania nafasi ya kuweza kuongoza ligi ile?
Kwanza, cha kwanza ulivyozungumzia nafasi hapo, sisi nafasi yetu sio ya tatu kwanza, tunataka nafasi ya kwanza, ile ndio nafasi yetu. Cha pili ni kwa unavyosema kwamba Azam tumetoka kumfunga karibia mechi mbili za nyuma, mechi tatu tumemfunga Tanga, tukamfunga tena Chamanzi pale goli moja, Fiston Mayele goli mbili, Fiston Mayele anapiga goli la pili, Deus Kaseke anapiga goli la kwanza. Tanga ile tukamwadhibu tena, lakini haina budi kusema kwamba Azam ana dogi kwetu. Hapana, Azam sio ana dogi, ila ni aina ya mchezo tu, yani kuna baadhi ya nafasi tunazitumia kwake kwa sababu yeye kuna baadhi ya vitu, yani kuna baadhi ya vitu vinapungua kwake, sisi tunafanya nini? Tunaweza kuvitumia. Yani cha kwanza ndio tunaona kwamba Azam timu nzuri, ila kwa hiyo mechi ya leo, pointi tatu ya leo ni muhimu, inatuonyesha taswira yetu kwamba sisi tunaelekea wapi. Hatuwezi kupoteza mechi mbili mfululizo. Tushafungwa na EF, tumefungwa na EF mechi ya Mbeya Mbarali kule kule tumefunga goli moja, haina budi kukubali mchezo, tumefunga goli kihalali. Kwa hiyo tunakuja hapa kucheza na Azam leo, hatuwezi kupoteza mechi mbili, yani juu chini, lazima tumfunge Azam tuweze kukaa kwenye nafasi yetu ya kwanza.
Uwepo wa wachezaji baadhi wa Azam FC ambao wameweza kupitia katika klabu ya Young Africans, hususan mchezaji kama Faisal, Yannick Bangala, hii kwenu kama mashabiki haiwapi hofu kuelekea mchezo wa leo kwamba pengine kwa kuwa wameshapita Young Africans wanaifahamu vyema?
Ni kweli wamecheza Yanga pale kwa mafanikio, kipo ni Kibanga alishakuwa mchezaji bora wa msimu, Faisal kuna baadhi ya mechi hapa kaamua, ambao mechi za pointi muhimu za kwetu sisi kama mechi na Prison, aliamua mechi hapa na mechi hiyo ya Azam alitokea benchi akafunga goli mbili. Kwa hiyo tunaheshimu uwezo wao, hakuna budi kukubali uwezo wao, ila kwa hii mechi ya leo kwa sababu kupitia Yanga wao wanataka kutuonyesha kwamba sisi tumeondoka Yanga lakini tunao bado uwezo. Ni kweli leo wanataka kufanya hivyo, lakini sisi kama sisi tunawaambia waje wacheze mpira. Kuna baadhi ya watu tumewawekea kwa sababu ya wao, yaani kuna baadhi ya watu tumewawekea kwa sababu ya wao ili wasiwe na madhara kwenye timu.
Unatarajia mchezo wa aina gani au dakika 90 ndio umesubiri ziamue?
Dakika 90 za jasho na damu. Yaani mchezo utakuwa mgumu kwa sababu yule mtu ambaye unamfunga kila siku hawezi kuja tena kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kufanya makosa tena umwadhibu tena. Hapana. Atakuja atakavyolecha kuwa ngumu, lakini lazima tutapata pointi tatu.
Labda kwa mfano ndio leo hii wewe ukapewa viatu vya Gamondi ukavivaa wewe, kikosi cha leo ungeweka kikosi cha aina gani cha kuwakabili Azam FC?
Kwanza naheshimu wachezaji wote ambao wamesajiliwa Yanga. Hata kama nitakwambia mimi wachezaji hapa, lakini nawaheshimu wachezaji wote ambao wamesajiliwa Yanga. Yaani wote ambao wamesajiliwa Yanga na waheshimu uwezo wao. Ila mimi ningeshauri kwa benchi la ufundi. Yaani nikitaka namba 1 acheze Diarra, namba 2 atoe yao, namba 3 ya Malisa, 4 na 5 Ibrahim Bacca, hata Dickson Job sio mbaya, hata na Mwamnyeto sio mbaya. Namba 6 pale Khalid Aucho. Ni mchezaji ambaye kipenzi cha watu, mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, mchezaji ana kila kitu, aina ya mechi ambayo timu inataka kucheza anaweza kuchezesha yeye. Namba 7 ningependa aanze Msonda, namba 8 pale Mudathiri, 9 na 10 Pacome, Aziz Ki, 11 Max Nzengeli.
Ni neno gani sasa ambalo unalo la kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo hapo baadaye kidogo?
Waje kwa wingi, tujaze uwanja. Unajua Yanga tunaongoza kwa kujaza uwanja. Kama unakumbuka siku ya wananchi hapa Yanga na Kaizer, tulijaza uwanja mapema sana. Wewe unaona sasa hivi saa 8 kasoro, lakini watu mwitikio umekuwa mkubwa. Afu leo ukiangalia Jumatatu watu wamemiss timu yao muda mrefu kweli. Toka tucheze na Geita Gold karibia siku 15 zimepita, wiki mbili hatujaiona Yanga. Kwa hiyo tunaona tu waje kufanya mazoezi, ila nataka tuwaone leo hapo kwenye uwanja huu wa Taifa ambao uwanja umetengenezwa juzi, lakini hakuna timu iliyoshinda yoyote zaidi ya Mazembe. Kwa hiyo sisi wakati historia timu ya Tanzania kushinda toka uwanja ufanywe marekebisho ni sisi, na leo tunadhihirisha hivyo.
Lakini ni mashindano tofauti, yamkini michezo ijayo wenzenu watani nao pia wakautumia wakashinda.
Timu ya kwanza toka uwanja ufanywe marekebisho, timu ya kwanza toka ufanywe marekebisho kushinda, kaanza Mazembe ni Mkongomani, tunakuja sisi wa Tanzania. Mazembe tumhesabu, tunaanza sisi wa Tanzania, sisi kuanza kushinda mechi ya kwanza hapa Taifa. Na hata jana afisa habari wetu alisema, jana alisema sisi hata wakisema tukacheze Tanga tuko tayari, hata wakisema tukacheze Azam pale tuko tayari, hata wakasema tutengeneze uwanja kwa Zakazakazi, afisa habari wa Azam tengeneze uwanja pale nyumbani kwake, tuko tayari.
Na nikushukuru kwa kaka, mambo vipi?
Asante. Poa, mambo vipi?
Safi, naona umeweza kufika hapa kwa ajili ya kuisupport timu yako Young Africans. Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Daniel aka Yanga Lialia.
Yanga Lialia. Mchezo wa leo unautazama vipi Azam FC dhidi ya timu yako Young Africans?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa mzuri, utakuwa mzuri wa kushindana, ila kama kawaida 2-2.
2-2. Lakini mkikutana na Azam imekuwa ni mchezo kidogo ambao unazaa magoli mengi. Kwa timu zote mbili zinafungana, ni piga ni kupige, mmoja anafunga mwingine anajibu. Leo hii tuitarajie au tu namna gani?
Leo clean sheet kama Tanga 2-2, Aziz Ki, Clement Mzize.
Kinachokupa ujasiri wa kuamini leo ni 2-2 ni kitu gani?
Timu nzuri, wachezaji wazuri, uongozi mzuri. Sasa tutashindaje kupata raha wangu?
Azam wana Bangala ambaye ameweza kupita, wana Faisal ambaye amepita kwa Yanga. Hawa hawakutishi, pengine wanaweza wakaharibu mpango wa leo.
Sasa Yanga ni kubwa, umesikia brother? Yanga ni kubwa. Yaani wale tunawajua wametoka pale, lakini mimi nikuhakikishie mchezo utakuwa mzuri na wao unaowasema wewe hautawaona kabisa.
Kuna Dube, lakini pia unamzungumziaje Dube, muuaji yule?
Dube ni mchezaji mzuri, Dube ni mchezaji mzuri, ni mwenyewe binafsi namkubali, ila kwa leo atupishe kidogo, hamna namna. Leo hamna namna, 2-2 shewa.
Kwa hiyo mchezo wa leo una kipi? Kitu gani kimekuvutia hasa kuweza kuja kujitokeza, ikizingatia ndio siku ya kwanza ya weekend imeanza, lakini leo Young Africans wapo uwanjani, huo umetokea. Kitu gani kimekuvutia?
Kilichonivutia kwanza ni timu yangu. Timu yangu ya Yanga naipenda. Cha pili timu yangu ni nzuri. Imenisajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality kubwa, sio kama wale wenzetu.
Wenzenu gani?
Shehe wangu. Si uliwaona hapo?
Wenzenu Mazembe?
Mazembe sio wenzetu sisi.
Azam.
Makolo.
Kuna timu inaitwa Makolo.
Timu inaitwa Makolo. Juzi hapo imeaibisha taifa rafiki yangu. Bilioni 30. Sawa, serikali imejenga uwanja na kuja kutoa sare shehe. Imeaibisha taifa sana.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea mchezo wa leo?
Mashabiki wa Yanga wale kuku, wale ambao wamenunua tiketi zao kwa ajili ya kuangalia mechi waje kwa wingi uwanjani, na wale ambao hawajabahatika kuja uwanjani kuangalia mechi basi waoge wafanye kazi zao vizuri. Ikifika saa 12:30 wawahi katika Azam Sports HD waangalie burudani.
Nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.